وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. معنا الحديث التاسع والعشرون، tukiendelea na silsilatu ahadith al-arba'in an-nawawiyya للإمام النووي رحمه الله تعالى. يقول المؤلف رحمة الله عليه عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله. تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. Hadithi hii ni hadithi ndefu ambayo ameiweka au auradahu al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, inaeleza kuhusiana na milango ya kheri katika maisha ya Muislamu, liyafuza biljannati fil akhirah, ili Muislamu aweze kufaulu na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa kwake akhira. Lakini pia inaonyesha maisha mazuri ya Muislamu kuweza kuishi katika ulimwengu huu wa dunia. Hadithi imepokelewa na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, amesema: qultu, nimesema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, akhbirni biamalin, nipe habari kuhusiana na jambo ambalo yudkhiluni aljanna, litaniingiza mimi katika pepo jambo hilo, wa yubaiduni minan nari, na litaniweka mimi mbali na moto. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, laqad sa'alta an adhimin, kwa hakika umeuliza kuhusiana na jambo kubwa ya Muadh, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah. Mtume kwanza amemkaribisha Muadhi kwa kumuonyesha kwamba awe na intibah pamoja na wale waliokaa katika majlisi ile, kuwavuta wao, kuwataka wasikilize lile jambo na kuonyesha uzito wa lile jambo. Mtume akaanza kubainisha akasema, wa innahu, na kwa hakika jambo ambalo litakuweka wewe mbali na moto na kukaribisha na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yasirun, kwa hakika ni jepesi, ala man yassarahu Allah, kwa yule ambaye Allah atamfanyia wepesi kushikamana nalo. Mtume sallam akaanza kubainisha na kuwaelimisha masahaba zake kwa kuwaeleza, taabudullah, anamwambia Muadhi umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la tushriku bihi shay'a, usimshirikishe Allah na jambo lolote, watuqimu sala, na usimamishe sala, watuti zaka, na utoe zaka, watasumu ramadhana, na ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan, watahuju albaita, na pia uhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni tukufu. Kwa hiyo akamtajia nguzo tano za Uislamu, lakini akianza na kutaka yeye kumtakasa na jambo la ushirikina. Thumma qala, kisha akasema an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa amemweleza na kumjibu lile swali lake, Mtume akaona ampe na faida ambayo itamsaidia yeye katika maisha yake kwa kusema, ala adulluka ala abwabil khair, hivi nikueleze na nikufahamishe kuhusiana na milango ya kheri ya Muadh. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-sawmu junna, fahamu vile vile kwamba saumu, funga ni kinga madhubuti kabisa. Wasadaqatu tudfi'u al-khati'a, na sadaqa inazima kosa na ovu, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama vile maji yanavyozima moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameanza kumpa faida Muadh ibn Jabal kwa kumweleza kwamba katika maisha yake afahamu kwamba funga ni kinga inayomlinda mtu kutokana na maovu mbalimbali, ni kinga inayomzuia yeye kuingia katika maasi. Lakini vile vile akamfahamisha kwa kumweleza kwamba na sadaka ni kitu pekee ambacho kinafuta makosa na madhambi, kinayayusha madhambi kama vile maji yanavyozima moto.
Wa aidan qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layli, na sala ya mtu katikati ya usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia katika mambo yenye kheri kubwa ni sala ya mmoja wenu pindi anaposali ilhali watu wamelala. Thumma tala qawlahu subhanahu wa ta'ala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, tatajafa junubuhum anil madaji'i, hutengana zile mbavu zao, anil madaji, hutengana na kuepukana na yale magodoro yao. Manake hii ni kinaya ya kuonyesha kwamba huamka waumini wakati wa usiku na kuyaacha magodoro yao na kuielekea misala, kuanza kusali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wannasu niyam, ilhali watu wamelala usiku. Yaqumuna fi llaili wa yatrukuna almadaji addafia, watu wanaacha starehe zao na wanaamka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Kisha aya hii Mtume akaisoma hata balagha ya'lamuna, manake alisoma tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Manake kuonyesha kwamba waumini wanakuwa na hirsi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa na hofu na adhabu yake, lakini wakitaraji thawabu na wakitaraji kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Thumma qala, kisha akasema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri, hivi nikupe habari kuhusiana na kichwa cha mambo yote na kheri zote, wa amudihi, na nikueleze nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kitu ambacho ni cha juu, kina daraja la juu kabisa katika dini ya Uislamu. Qultu, nikasema, Muadhi anasema nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bala ya Rasulallah, nieleze ewe mjumbe wa Allah. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rasul amri lislamu, msingi wa mambo yote ni Uislamu. Alistislamu lillah, mtu kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amuduhu salah, na nguzo ya kheri zote ni sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu imadu dini, sala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadam, yule atakayesimamisha sala basi huyo ameisimamisha dini yake, lakini atakayeacha sala basi huyo atakuwa ameibomoa dini yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema wadhirwatu sanamihi ljihadu, na kitu au kilele chenye daraja kubwa, maanake kitu ambacho kina thamani na daraja kubwa ni jihad. Na dhirwatu sanami hii ni lugha ya Kiarabu ambayo ina tafsiri ya nundu ile ya ngamia katika mgongo wake, maanake sehemu ya mwisho kabisa ya mwili wa ngamia. Kwa hiyo kitu ambacho kina daraja na malipo makubwa zaidi mtu anapokifanya Muislamu basi ni jihadi. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, hivi nikupe habari nisikujulishe juu ya jambo ambalo linakusanya jimaa, manake linakusanya vitu vyote hivi, kheri zote. Qultu bala, Muadhi akasema bala ya Rasulallah. Fa akhadha bilisanihi, Mtume akauchukua ulimi wake. Waqala, kisha akasema kuffa alaika hadha ya Muadh, kuffa alaika hadha. Manake annabiyu sallallahu alayhi wasallam anamwambia idha amilta hadhihi al-a'mala fahdhar mimma yubtiluha, unapoyafanya haya ndiyo yataja yote, chukua tahadhari kutokana na kitu chenye kubomoa haya unayoyafanya. Mtume akhadha bilisani, akachukua ulimi wake akamwambia kufa alaika hadha, jizuie, kuwa na adabu na ulimi wako, ulimi huu ni hatari mno. Qultu ya nabii Allah, Muadhi anasema nikasema, ewe mjumbe wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, hivi sisi, manake taajaba Muadh lianna alkalama sahlun ala nnas ala alsinatihim. Muadh amestaajabu kwamba kumbe kinachoharibu mambo yote ni ulimi peke yake. Mtume anamwambia kufa alaika hadha. Muadh anamwambia hivi sisi tutachukuliwa na kuhukumiwa kutokana na yale tunayoyazungumza. Muadh anaona kwamba kuzungumza ni jambo jepesi mno. Daiman alalsina tashtaghilu wa tatakallam, ndimi zinazungumza mno, watu muda wote wanazungumza. Fahal hadha yuathiru ala a'mali al-insan, je, kuzungumza kuna leta athari kwenye matendo ya binadamu? Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema thakilatka ummuka ya Muadh, umkose mama yako ewe Muadh. Na thakilatka ummuka ya Muadh Faqadta ummuka, hadha asluhu dua, hii asili yake ni dua. Laisa maanahu annahu yad'u ala Muadh, haimaanishi kwamba Mtume anamwombea maangamivu Muadhi katika maneno haya, la, bali innama hiya kalimatun tajri ala lisan, hili ni neno katika maneno ambayo Waarabu wamezoea kusema. Unapokuwa hujui jambo, Mwarabu anaweza kumwambia thakilatka ummuka, manake ni jambo ambalo ndio linakusanya kheri zote na ndio jambo ambalo ni hatari kuliko mambo yote, alafu wewe hulifahamu Muadh. Yani kama vile kumwambia Mswahili mwenzako hata hili hulijui wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamueleza Muadhi kwa kumwambia wa hal yakubu nnasu fi nnar, hivi unadhania wewe Muadhi kwamba watu wataingia katika moto ala wujuhim, kupitia nyuso zao, au ala manakhirihim, au kupitia hizi manakhiri za pua hizi, hii mishipa iliyokuwa ndani ya pua wanavutwa, illa ala hasaidu alsinatihim, isipokuwa ni kupitia tu haya haya machumo yanayochumwa na ndimi zao. Maanake watu wengi, kitu kitakachoingiza watu wengi motoni ni hii kuzungumza kwao, ni hizi ndimi zao ambazo wewe unachukulia ni jambo la kawaida ya Muadh. Kwa ndio jambo ambalo litawaingiza watu wengi katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tukinge kutokana na moto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza milango ya khairi katika hadithi hii, lakini ameeleza ma yufsidu wa yubtilu hadhihi al-a'mal, jambo ambalo linaharibu na kubatilisha matendo haya. Akamueleza Muadh bin Jabal kwamba ulimi huu, kufa alaika hadha, jizuie sana kutokana na ulimi wako. Fallisanu khatirun jidda, ulimi ni kitu cha hatari mno. Walihadha hadhara minhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fayajibu ala almuslim an yahdhara min alkalami wala yatakallamu illa bihaq. Na kwa sababu hiyo Mtume ametoa tahadhari kubwa mno watu kutahadhari kutokana na ndimi zao, na wala wasizungumze isipokuwa maneno ya sawa na maneno ya haki. Kwa hiyo Muislamu watakiwa unaposikia kheri uzifanyie kazi, na unaposikia kwamba kuna matendo ambayo yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, pia kuyaendea matendo hayo, lakini pia chukua tahadhari kutokana na yale makatazo au onyo mbalimbali alizozitoa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa'lam anna lisanaka khatir, nafahamu kwamba ulimi wako huo ambao Allah amekupatia kama neema ambayo unaitumia kuzungumza kheri na shari ni kitu hatari mno. Ihdhar minhu, chukua tahadhari kutokana na ulimi wako. Nasalullah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.